Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na interview moja hivi ambayo ameifanya mdada fulani hivi, jina lake hili limenitoka ise. Amecheza filamu ya Magic House ya kwake Kanumba. Lakini pia amecheza kwenye kama video vixen kwenye Zari la Mentali. Unaona bwana, wimbo wa kwake Profesa J, Zari la Mentali imetokea nikitimti penda kademu kale. Unaona bwana. So yeah. Sasa huyu mwanadada ameweza kufanya interview na amezungumza. Kuna vipande kwenye ule wimbo wa Zari la Mentali, kuna vipande vinasikika vya sauti ya kike, vionjonjo fulani hivi vya sauti ya kike kwenye ule wimbo wa Zari la Mentali. Sasa anadai kwamba vile vipande au vile vionjo ni aliyeimba ni Kajala Masanja. Tumsikilize hapa alafu tutaona Juma Lokole aliandika nini.
Alitakiwa arekodi Kajala, ndo alitakiwa arekodi, na hiyo sauti unaosikia sio yangu
Kajala kumbe ndo alitakiwa kae. Okay. Ndio nataka niulize, na hii sauti unaijua ni ya nani ama ni ya kwako?
hiyo, hapana, sauti ni ya Kajala.
Eh bwana, Kajala ndo alipiga verse.
Aya, ndo vesi zake hizo.
Ni yule mrembo.
Maskini pole sana, mzigo mbona mzito kweli, utafika nao salama.
Hata kwa yule kwa yule dada mwingine aliyosema chukua time sijui nini nini, naye ni Kajala.
Sisi wote tumeigiza tu, lakini sauti yote ni ya Kajala.
Dada, habari, samahani, naomba niulize swali. Akajibu,
Maskini koma, itafadhali ngoma gali.
unajua dada,
We vipi, hebu nipishe.
dada mbona mkali?
We kinyago, kubali yaishe.
So hizo zote sauti ambazo umezisikia hapo ni inasemekana ni Kajala Masanja. Sasa baada ya huyu mdada bwana kuwa amesema hivyo, comment za waja zilikuwa ni nyingi, ambapo Juma Lokole alisema kwamba kumbe ni Kajala Masanja. Anasema msanii kumbe jamani ni naye. Huyu akaja akasema alafu maskini ya Mungu hajawahi hata siku moja kuongea, Kajala Masanja yupo kimya. Sasa sijui kwa nini watu wanamchukia. Unaona bwana kwamba hajawahi hata siku moja kufunguka kwamba ni Kajala Masanja ndo aliimba. Kwa sababu kwamba hata mimi nimewaza hivyo hivyo, hajawahi hata kusema huu wimbo aisee. Kwa sababu kwamba ongee nini sasa wakati hajaimba yeye ni Munira. Yakaja akasema sasa wahusika waliokuwepo kwenye video si wanasema ni Kajala Masanja, hata behind the scene au kuwepo unasema sio Kajala Masanja. Anasema kwamba tummuamini nani sasa? Akaja akasema kwamba lakini mwingine pia akaja akasema kwamba naitwa Viki na miaka 22, ni mtoto wa kipekee kwenye familia ya kitajiri. Akaja akasema kwa hiyo akaja akasema ila watu jamani, Insta jamani, tufanyeje sasa labda. Akaja akasema Kajala ana miaka 45. Kwa sababu kwamba hayo ni baadhi ya maneno kwenye wimbo wa Zari la Mentali. Kwa sababu kwamba anaitwa J, ukiniita fukara haukosei, na anaishi kwa nguvu za macho, siku zenyewe hazisogei. Watoto wa juzi, hayo maneno ya Profesa J. Kwamba hayo ni maneno ya Profesa J kamjibu Kajala Masanja. Watoto waliozaliwa mwaka 2000 na mwaka kuanzia 2000 hawawezi wakajua hizo mambo. Kwa sababu kwamba nyimbo za zamani zilikuwa ni za moto sana. Kuna ile Amina njoo kutume kwa kina Asha, mwambie Aisha aje kama hataki kwamba hataki, kama hataki usimbembeleze, mwambie basi asije. Anasema mashangazi ampite hapa kidogo. Haya bwana. Kwamba njoo kutume, anasema kwamba kama hataki usimbembeleze basi mwambie asije. Amina njoo aje. Se ngoma za zamani sana hizo, sema ndo hivyo. Mimi kuimba sio kipaji changu, kwa hiyo hata kukariri maneno yale inakuwa ni kazi. Yakaja akasema kwamba once upon a time ilikuwa my favorite hiyo, kwa sababu kwamba was so hot, kwa sababu kwamba sana tu. Yakaja akasema chungwa kalimega akazani chenza. Yakaja akasema sasa ndio umalize MB zetu jamani kwa kuimba jamani, si ungetaja jina la wimbo tu jamani. Yakaja mwingine akasema kwamba umesahau Nora Ice Cream anasema goma lina mdundo balaa. Huyu akaja akasema kwamba du, na kweli mishangazi ipite, kwa sababu kwamba kitambo sana kipindi hicho nina Eriki ana mtu shoga, kwamba kipindi hicho nina Eriki ana mtu shogangu mam. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema chungwa goma la Somali. Anasema kwamba hatari sana enzi hizo dadek. Yakaja akasema da, kweli ushakuwa shangazi wewe, wacha kabisa marichi anti tupo. Yakaja akasema kwamba wacha kabisa enzi hizo mashangazi hatuambii kitu. Maana sie tulikuwa ni children. Mwingine pia akaja akasema mtafanya huu wimbo jamani uanze kutrend upya, maana kama nawaona watu wanavyokimbizana huko YouTube. Huyu akaja akasema kwamba tumeanza kuutafuta. Huyu akaja akasema kwani unaitwaje huo wimbo? Huyu akaja akasema unaitwa Zwali la Mentali. Yakaja akasema enzi hizo Kajala anakaa na baba mtoto wake P-Funk Majani na ndo producer wa hilo goma. Watoto wa mwaka 2000 hamtaelewa. Huyu akaja akasema mnatuonea mbona jamani, hatuelewani nini sasa? Huyu akaja akasema nyie mnajua Cinderella ya Alikiba tu. Huyu akaja akasema hiyo pia tuna hawaijui. Huyu akaja akasema kuna ile inaitwa Wanaume Kama Mabinti ya Lady Jaydee. Huyu akaja akasema kwamba hii labda ndo sijui kwamba hii labda ndo sijui, ila Cinderella we kwanza mimi Team Kiba tangu enzi za Cinderella. Huyu akaja akasema nyie kuna uwezekano mkubwa Kajala Masanja na miaka 45. Kuna uwezekano huo mkubwa sana. Huyu akaja akasema kwamba na ikiwa uwezekano ni mdogo. Akaja akasema yani nyie ndio maana hasemi dada wa watu. Kwa sababu kwamba sidhani kwa alipewa mimba na P-Funk Majani kipindi yupo shule na alimzaa Paula mwaka 2002, na sidhani kama alikuwa amefika miaka 20 wakati alikuwa bado yupo sekondari. Mwingine pia akaja akasema huyu dada Kajala Masanja, Aunty Ezekiel, Zarina wote wamejali wa music industry, wamejaribu music industry. Haya bwana.